Naibu Waziri, unakimbia mno, lakini niseme kwamba hatukuchonganishi. Una uwezo wa kukimbia mno, maana unamfikia yule mtu kwa ajili ya zungumzo lako lile ya kutoa kero kwa kiwanda cha Mponde. Mimi niombe kwamba binafsi, kwa sababu ni mwakilishi, nasema ninakupongeza sana kwa niaba ya wana Lushoto na wana Korogwe. Pili, swala la maafisa ugani. Baada ya kiwanda kile kuleta mgogoro zaidi ya miaka 8, leo chai imekaa mvivyo mvivyo, inaenda mvivyo mvivyo. Tunasaidiwa na mwenzetu Mohamed, tunashukuru, lakini hatuna maafisa ugani. Hakuna mtu ambaye ataniunga mkono hapa kwamba kuna maafisa ugani ambao wanashughulikia zao la chai. Kwa vile mwenyewe upo, tunakuomba hoja hii ukamalize kilio au imalize kilio cha maafisa ugani. Mimi niko kata ya Mponde pale nilipo, kiwanda pale kilipo, lakini hakuna afisa ugani hata huyu mmoja. Tuna zaidi ya skimu zaidi ya skimu 5 pale kwenye nini, kwenye halmashauri, lakini hakuna afisa ugani ambaye anazungumzia swala la zao la chai, hata hili hata mmoja. Kwa hiyo naomba kilio hiki, kwa vile mwenyewe upo, naomba kilio hiki mheshimiwa kimalize.
Ni wakati mwafaka kwamba viwanda hivi vinazidiwa na bado hawajawa na nia njema kwa wakulima wadogo. Ndugu naibu waziri, sijui mtatusaidiaje hili. Nisipoelezea hili, kwa kweli wakulima wangu hata naporudi hawatanielewa. La pili, kuna viwanda vinavyotusaidia kama vile MTC. Kwa kweli wamekuwa ni msaada mkubwa sana kwa wakulima wadogo, lakini kama alivyosema mwenzangu, hawana uwezo, wanachechemea. Mnakaa mpaka miezi pengine mwaka mzima au miezi 6. Huyu mkulima mdogo ambaye hana mtaji wala chochote amekaa tu, ataendeleaje kuendesha? Na je, kama serikali juu ya kusaidia, mnaonaje kusaidia viwanda kama hivi ili kuviwezesha kuwa na mtaji, serikali ikaingilia kati, mkiwasaidia hawa ili wawasaidie wakulima wadogo, bado mtakuwa mmewasaidia wakulima wadogo.
Mimi nawashukuru kwa kutoa maoni yenu, nimeyasikia na it is unfortunately, naweza nikasema, yani ni jambo ambalo linasikitisha. Kwa hiyo issue ya East Usambara, tuta arrange kikao, nitamuita mwenyewe nikae naye, kwa sababu ndio kiwanda kilichopo, eneo hilo, tuweze kukubaliana na kuweza kujua nini kinatokea. La Kilolo, nataka tu niwaambie kwamba Wizara ya Kilimo, Wizara ya Viwanda na Biashara, tunafanya engagement na mazungumzo na wenzetu wa hazina ili tuweze kupata suluhisho la kudumu la nini? La Kilolo, ili apatikane mwekezaji waweze aweze kuwekeza. Na nataka niwaambie ni tu wakulima wa chai, maelekezo ya waziri wa kilimo ambaye ndio waziri wetu yako wazi. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kumlinda nani? Mkulima. Kwa ajili ya kumlinda nani? Mkulima. Kwa hiyo kama maeneo ya Mufindi na maeneo mengine chai inamwagwa kwa sababu DL hawezi kununua, kwa sababu Unilever hawezi kufanya nini? Kuinunua, kwamba uzalishaji wa wakulima ni mkubwa kuliko uwezo wa kiwanda kuchakata nini? Chai, haihitaji sayansi. Umenyelewa? Lakini kwa hiyo solution ni hizi mbili.
Ni either huyu mwekezaji afanye expansion iweze kumeet mahitaji ya wakulima ya uzalishaji, ama tutafute mtu mwingine wa kuwekeza. Sawa? Sasa tuna mradi wa AgriConnect. Mradi wa AgriConnect una component ya kujenga blending facility, si ndio? Yeah? Sasa hatuwezi kukubaliana kwenda kujenga blending facility wakati green tea haiwi processed, inamwagwa. Sawa? Kwa hiyo mkurugenzi wa bodi ya chai, mkurugenzi wa wakulima wadogo, Triti na katibu mkuu wetu, baada ya kufanya ile analysis niliyosema, tutawaita hawa watu wa AgriConnect tuone hiyo investment badala ya kuiweka kwenye blending tuiweke kwenye primary processing ili tuweze kuabsorb chai inayomwagwa ya wakulima, badala ya kwenda kujenga hicho kiwanda cha kutengeneza chai ya mezani. Mimi ni muumini wa jambo moja. Sisi kama nchi tunatakiwa kwanza kuperfect shambani. Tukizalisha kwa gharama ndogo na ubora mzuri, tukaperfect primary processing, made tea ikapatikana, sawa, tuta encourage uwekezaji wa level ya tatu ambapo ni blending facility. Sijui tumeelewana jamani? Hicho ndio cha msingi. Kwa hiyo hizi ni levels, na mimi nawaambia wataalamu mnanisikia kwamba lazima mradi wa AgriConnect tuutazame, tuone namna gani tunaweza kupata badala ya kwenda kwenye blending facility, hiyo investment iende kwenye nini? Kwenye processing ya green leaf. Sawa? Kwa sababu hatuwezi kukimbilia blending facility wakati kuna chai tunamwagwa kila siku na viwanda havi expand. Kwa hiyo tutafanya kikao na hivi viwanda vituambie vina mpango wa expansion. Sawa? Tukikubaliana kwamba vina mpango wa expansion, vituambie lini vina expand. Sawa? Lakini lazima tuweze kutengeneza hii as a buffer. Hilo la kwanza. Lazima tuwe na soko. Lazima tuwe na soko. Tulisema kwamba kusafirisha kontena moja ya chai kuitoa Mafinga kuifikisha Mombasa, kampuni inalipa karibu shilingi milioni 6. Sawa jamani? Lakini kontena ile ile kuifikisha Dar es Salaam ni shilingi milioni 2.8 mpaka milioni 3. Tafsiri yake ni nini? Kama kwa gharama za usafiri ni milioni 6, tafsiri yake ni kwamba bei ya chai itashuka kwa sababu gharama za uendeshaji ni nini? Ni kubwa. Kwa hiyo hatua ya kwanza tunachukua, tunaweka soko Dar es Salaam. Sawa? Lakini tunajenga Kurasini ambapo itakuwa ina maghala, itakuwa ina kila kitu. Na niwaambieni tu tumeshapata eneo na sasa tunafanya tathmini ya mazingira. Sawa? Hatua ya tatu tutafanya design ya lile eneo na tutaalika sekta binafsi ya Kitanzania kuwekeza. Rais kasema anataka mabilionea, si ndio? Kwa hiyo mabilionea lazima wawe wananzengo wa Tanzania. Sawa? Kwa hiyo sisi kama wizara, na ni maelekezo ya waziri wetu kwamba hatutaki kukumbatia kila kitu. Sekta binafsi huwezi kuipeleka sokoni kwa bunduki. Huwezi kuipeleka sokoni kwa nini? Bunduki. Si ndio? Na wakulima si wanakata chai? Wanakata chai kwa sababu wao wanataka kuuza. Kama hainunuliwi wataikata tu. Sawa? Na sisi hatutaki chai ikatwe. Mmenielewa? Tunataka kufika 2025, lengo letu tufike tani ngapi shehe?
Tani milioni 60.
Tani 60,000.
Tani 60,000.
Yes.
60,000.
Tani 60,000 ndio lengo tulojiwekea. Sawa? Ingawa mimi naliona dogo sana. Sawa? Kwa hiyo tunajenga, tunaanzisha soko. Tumeshawaandikia barua hazina kuwaomba eneo Kurasini. Na mimi nataka niwahakikishie wakulima, Profesa Mkenda, Hussein Bashe tumeteuliwa na Rais Magufuli kwa ajili ya kuprotect interest za wakulima.
Umenielewa? Kwa hiyo sisi tutagombana na yoyote, yoyote, hata awemo ndani ya serikali, yoyote ambaye atasimama mbele kufanya sekta ya kilimo isiende mbele. Mnanielewa? Lakini yoyote. Na nataka niwaambieni hivi, sisi kama kutatokea makosa kwenye serikali za mitaa, sawa, zitaathiri kilimo. Kukitokea makosa kwenye viwanda na biashara, zitatuathiri kilimo. Kukitokea makosa kwenye wizara ya fedha, ya kisera, ya kikodi, ya nini, kitatuathiri sisi kilimo. Kwa hiyo sisi hatuwezi kusubiri tuambiwe kwamba kuna tatizo la lumbesa, wakulima inabidi wauze kwa lumbesa, lakini mtu wa vipimo anaye wajibu wa kusimamia vipimo hajatimiza wajibu wake, alafu sisi tuseme hilo ni tatizo, unajua hilo ni jambo liko Wizara ya Viwanda na Biashara. Sisi hatufanyi hivyo. Tutamkonfronti yoyote ambaye tunaona kwamba maamuzi anayoyafanya au anachokifanya kinaathiri sekta ya kilimo, kinaathiri biashara ya kilimo, kinaathiri mnunuzi wa mazao ya kilimo. Sijui tumeelewana jamani. Kwa hiyo nataka niwahakikishieni mradi wa AgriConnect ni mradi mzuri, una component ya ujenzi wa blending facility. Tutakaa nao, hatutojenga blending facility, tutajenga processing ya green leaf kwa sababu kuna chai inamwagwa. Umenielewa? Lakini hilo ni jambo jingine. Tumekubaliana kuunda ushirika wa chai. Sawa? Tutatumia mfumo wa bulk procurement na tumefanya majaribio kwenye chama cha Mkonge, tumeona matokeo. Tumeona nini? Matokeo. Na mimi nazishukuru taasisi za fedha kwamba sasa zimeanza kutuelewa. Umenielewa? Lakini na wanatoa hizo financing, hizo bridge, hizo fedha guarantee kwa gharama ya 2%. Umenielewa? Ndio mfumo tutakao kwenda nao kwenye sekta yetu ya chai. Sijui tumeelewana? Kwa hiyo mrajisi, hakikisheni mnamaliza mchakato wa kusajili chama kilele cha vyama vya chai. Huu mchakato ukamilike, tuhakikishe kwamba kabla ya kufika Julai hiki chama kikuu cha ushirika cha chai kiwe kimesajiliwa na kianze kazi.